Minutes for fight, 1 minute for rest. Either way, I need good fight. Tunahitaji mchezo mzuri. Okay.
Wakati huo pia, kwa heshima na taadhima,
Naye ni mzoefu zaidi, mapambano 11 katika 13 kashinda 7 kwa KO,
ambaye yuko sambamba kwenye meza yake
No.
lakini 6 kati ya mapambano hayo yeye akipigwa pia 4 kwa KO na akitoa sare 2.
na kaimu rais wa ngumi za kulipwa Tanzania,
Lakini kwa upande kwa Salim Chazama naweza kusema anaweza kupambana na challenge mzuri usiku wa
Peter Basil. Karibuni sana na tunashukuru kwa kujiunga nasi.
Of course, ni fight ambayo tunakwenda kushuhudia bondia mmoja ambaye at least ana experience dhidi ya mwingine ambaye hana experience, lakini ni mmoja kati ya very smart boxer, very smart boxer ambao tuko nao kwenye professional boxing ambaye ni Juma Choki.
leo.
Ni bondia ambaye ana speed kubwa sana, lakini pia ana akili kubwa sana ya ngumi. Nakumbuka mara ya mwisho nilimshuhudia pale Next Door Arena mwaka jana kwenye siku kama hii, usiku wa mabingwa dhidi ya Isa na Mpepeche, alishinda kwa technical knockout, kwa technical decision. Kwa hiyo unaona ni bondia ambaye ni mzuri sana, ana speed nzuri, timing yake pia ni miongoni mwa vitu ambavyo mara nyingi huwa vimekuwa vikinivutia sana kumtazama Juma Choki.
Salim Chazama ni huyu ambaye ukimwona rangi yake mwili ni nyeupe hivi, lakini kwa huyo Juma Choki yeye ikiwa rangi yake mwili ni mweusi, wote wamevaa rangi za kufanana za bukta za kuchanganya, lakini rangi za mwili zinatofautisha, au gloves pia nyeusi kwa nyeupe. Kwa upande wa Salim Chazama akivaa gloves zake nyeupe, lakini kwa upande wa Juma Choki ambaye amerusha konde hapo, akiwa anamwangalia mpinzani wake. Ni moja kati ya pambano zuri la kimataifa, moja kati ya pambano ambalo usiku huu kikutana na bondia ambaye ana uzoefu wa kutosha, anakuwa mjanja sana kwenye ring.
Aha, naam. Naam. Of course, experience matters. Yani kwenye boxing experience ni miongoni mwa vitu ambavyo bondia unahitaji kuwa navyo kwenye ulingo, na hii ni fight ambayo inamhusisha bondia mmoja ambaye ni Southpaw ambayo ni Juma Choki dhidi ya Orthodox ambaye ni Salim Chazama.
Haya, na
Naam, na of course tahadhari imekuwa kubwa sana, Gilbert. Tahadhari imekuwa kubwa sana. Matumizi ya akili pia yamekuwa makubwa kwa mabondia wote wawili.
oh, hey, Juma Choki anashambulia, na katika kushambulia kwake inaonyesha ni kama ameshamsoma au ameangalia pengine fight zake zilizopita, anajua leo apambane vipi na Salim Chazama.
Unaona na Juma Choki nilikwambia ni bondia ambaye ni mtulivu, ana hand speed kubwa sana ambayo mara nyingi imemfanya ile punching pattern yake kutokuwa predictable dhidi ya wapinzani wake, kwa sababu bondia ukiwa na hand speed nzuri, tafsiri yake ni kwamba ile pattern ya ngumi yako kwamba mpinzani wako kujua itakuja ni jab, itaambatana na left hook au jab itaambatana na uppercut au jab na straight punch, inakuwa ngumu sana kwa sababu ya namna ambavyo bondia anakuwa na uwezo wa kurusha ngumi nyingi ndani ya muda mfupi, zile combinations ndani ya muda mfupi.
Oh,
Kwa hiyo Juma Choki ni miongoni mwa mabondia ambao wana hand speed nzuri sana kwenye ulingo.
Juma Choki dhidi ya Salim Chazama, nimependa kikwepa anapeleka, kikwepa anapeleka. Anajaribu kumshambulia kwa nguvu sana Salim Chazama.
Na hiki ndicho ambacho nilikuwa nakizungumza.
Raundi ya kwanza.
Hand speed ya Juma Choki ni miongoni mwa silaha zake kubwa kwenye ulingo. Amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kurusha ngumi nyingi ndani ya muda mfupi. Ana combination nzuri sana na naam.
Yes. Picha nzuri sana ambayo imetoka hapo, wana Jangwani, mashabiki wale wakiwa wamerejea, lakini angalia jinsi ilivyo,
Na ilikuwa ni left hand ambayo ilikuwa landed,
na nimependa moja kati ya pambano zuri sana, ina ubunifu, lakini ukiachana ubunifu vile vile mabondia wote hawataki kuogopana.
naam, na hiyo ni straight punch. Picha mabondia ambao wana matumizi makubwa ya akili.
Dhidi ya Salim Chazama kutoka kule Malawi. Raundi ya pili ambayo inaanza tayari. Chazama ameanza kwa nguvu akijaribu kupiga uppercut, lakini bado Juma Choki akijaribu kutuma na kujaribu kutumia right hook yake ile, lakini vile vile akijaribu kutumia jab hivi, akimkimbia mpinzani wake kwenye ring, akiwa mzuri sana kwenye kukwepa.
Unaona hicho ambacho Juma Choki anafanya ndio kitaalamu kinaitwa pivoting.
Yes. Oh.
Kuwa na uwezo wa kumove na mguu wako wa nyuma kubadilisha engo.
Oh. Juma Choki anajaribu kutafuta uppercut. Mabondia wote wanaonekana kwamba wako aggressive kiukweli kweli, au wakiwa kakamavu wakiendelea kutupiana makonde mazito.
Naam.
Juma Choki akipeleka, na vile vile kila mmoja anatafuta uppercut. Ni nini hasa? Kila mmoja ukiangalia na ngumi yake inatokea chini zaidi akitafuta kidevu cha mwenzie.
Nadhani mentality ya mabondia wote wawili ni kwenda kuimaliza fight kwa KO, na kidevu ni miongoni mwa knockout points, ni miongoni mwa maeneo katika mwili wa binadamu ambayo yako vulnerable kwa knockout.
Wow! Juma Choki. Yes.
Lakini kama Chazama anatumia uzoefu wake, anamwacha Juma Choki arushe ngumi nyingi, ni kama anataka kumchosha hivi na ammalize mapema kama hivyo. Umeona amemvizia kwenye kona hapo.
Na of course anamwacha arushe kwa sababu pia Juma Choki ana head movements nzuri sana. Unaona ngumi nyingi ambazo Chazama anarusha hazifiki kwenye target. Nyingi anapisha, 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 ana pivot, anabadilisha angle, anatembea. Kwa hiyo Juma Choki amekuwa bora sana, na kwa faida ya watazamaji, Juma Choki ni miongoni mwa mabondia ambao wanafundishwa na Habibu Kinyogoli, miongoni mwa trainers wazoefu zaidi kwenye ngumi.
Wow. Juma Choki anajaribu kucheza na mbavu za Chazama na vile vile akiwa hapo hapo na yeye mwenyewe
Naam, ana slip, ana slip, anapiga, ana slip, anapiga.
aachi muda, ikipita sekunde kadhaa anatupa na ameanza sasa mambo yake ya movement.
Unaona anafanya hiyo kitaalamu inaitwa Ali Shuffle. Ni miongoni mwa vitu ambavyo Muhammad Ali alikuwa akivifanya sana wakati anacheza ngumi. Ali Shuffle.
Aha. Bwana, moja kati ya pambano zuri sana. Mimi ni Gilbert Johannes nikiwa na Aidan Mlimila hapa tukuletea moja kwa moja matangazo haya, pambano kali usiku wa leo, pambano ambao ni la kimataifa. Mambo yameanza kunoga, lakini kwa ni ule usiku mkubwa ambao tunausubiri usiku huu. Lakini hapa ni Juma Choki kutoka Mabibo Mtanzania akipambana Salim Chazama kutoka kule Malawi. Bila shaka kazi inaonekana. Salim Chazama kaenda
Naam. Anachojaribu kufanya Juma Choki ni kwanza kukata ulingo. Ana fight management nzuri sana. Unaona kuna muda anaingia anajaribu ku exchange punches, na kuna muda unaona anatembea, ana keep distance akitembea kumweka mbali mpinzani wake. Kwa hiyo unaona ni matumizi makubwa sana ya akili, kitu ambacho kinamfanya Juma Choki kuwa na fight management nzuri sana so far.
Chazama ni kama inabidi Juma Choki amekuwa mzuri kwenye ataishukuru hapa, shukrani kwa kengele bila shaka yoyote kwake Salim Chazama, kwa sababu Juma Choki alikuwa mzuri kabisa kwenye kumdhibiti na kumpelekea makonde mazito mazito kabla ya kengele kugonga.
Now kwa kutumia kumuelezea Juma Choki ni bondia ambaye ana matumizi makubwa sana ya akili, ana hand speed nzuri sana ambayo inamwezesha kuweza kuwa na output nzuri ya punches zake. Lakini pia unaona ana hiyo ni combination, ni combinations ambazo mara zote Juma Choki imekuwa ni silaha yake kutokana na hand speed kubwa yake.
Ukiangalia movement mwili Aidan, ukiangalia moja kati pengine ya faida alionayo Juma Choki ni namna nzuri hasa ya matumizi ya mwili wake kwenye movement, lakini vile vile amekuwa mzuri kwenye maamuzi ya haraka.
Naam. Naam. Unahitaji vitu viwili. Kwanza kuwa na footwork nzuri, lakini pia kuwa na upper body mobility nzuri, yani mwili wako wa juu uwe mobile. Sasa ukichanganya hivyo ndio unapata hiki ambacho Juma Choki anakifanya. Ana mobility nzuri sana sehemu yake ya juu ya mwili, na ana footwork nzuri sana ambayo inamwezesha kutembea na kukata ulingo na kufanya pivoting na kubadilisha angles.
Haya, raundi ya tatu hiyo ambayo tayari imekwisha kuanza pambano hili ambayo inakutanisha Juma Choki dhidi ya Salim Chazama. Salim Chazama nimekuambia ni huyo, yeye ni Malawi huyo mweupe, lakini Juma Naam.
Unaona hapo kama kuna kitu umegundua, Gilbert, ni kama Chazama ameanza kuwa na tahadhari kubwa sana. Unaona muda mwingi ana keep distance, anamweka mbali Juma Choki kwa sababu kashaona akisema exchange punches na mpinzani wake, Juma Choki ana hand speed kubwa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kum out punch mpinzani wake. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi Chazama ni ku keep distance zaidi na ku avoid mazingira yote au kuweza ku exchange punches na mpinzani wake.
Pambano la raundi sita hili, Juma Choki amekuwa ni mzuri sana kwenye kukwepa makonde ya Chazama na kumkimbia, lakini vile vile na kumshambulia kwa wakati mmoja.
Naam.
Hey, Juma Choki anaendelea kuonesha makali yake na Juma Choki akiwa kwenye kona kabisa akipambana na mpinzani wake Salum Chazama, akionyeshana kazi ya kubadilishana makonde zamu kwa zamu, lakini Juma Choki akiwa mzuri kwenye kukwepa pia makonde hayo. Fight nzuri usiku wa leo.
Naam, yes. What a fight. What a fight, Gilbert. Juma Choki unaona ana reflexes nzuri sana ambazo zinamwezesha kupisha ngumi nyingi ambazo mpinzani wake anarusha, lakini pia bado speed yake kubwa ya mikono imeendelea kuwa hatari zaidi kwa Chazama ambaye ni kama ameshindwa kumatch na speed kubwa ambayo Juma Choki amekuwa nayo so far kwenye hizi raundi tatu.
Ngumi ya kidevu inabidi aiangalie sana kwa upande wa Juma Choki, ambayo Salum Chazama anaonekana ndio silaha yake ambayo ameifanyia mazoezi kwa kiasi kikubwa akitafuta KO.
Naam, anatafuta eneo la kidevu na taya ambayo ni maeneo hatarishi zaidi kwa knockdown ama kwa KO. Kwa hiyo Juma Choki ashambulie, lakini lazima aendelee kucheza kwa tahadhari kubwa sana.
Ukumbi unageuka na shangwe kubwa, wakisema Choki Choki, wakimpa hamasa kwa ajili ya kuendelea kushambulia.
Naam.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Juma Choki! Juma Choki!
Chazama.
Juma Choki!
7, 8, 9.
Down goes Chazama.
Juma Choki! Oh!
Down goes Chazama.
KO! Juma Choki!
Down goes Chazama. Down goes Chazama. Down goes Chazama, Gilbert.
Oh, oh, oh. Juma Choki akimaliza pambano round ya tatu. Juma Choki akionyesha makali yake. Juma Choki akiibuka na ushindi mkubwa usiku huu dhidi ya bondia kutoka Malawi Salum Chamaza, moja kati ya left hook, right hook moja.
Ilikuwa ni left hook ambayo ilipita, right hook ikatoa kwenye taya na kumpeleka Chazama kwenye canvas.
Oh.
Aliingia na left hook ikapita, akarudi na right hook ambayo ilitoa kwenye jaw na kumpeleka kwenye canvas Salum Chazama.
Oh.
What a knockdown, what a knockout, what a fight, Gilbert.
Juma Choki amekuwa na siku nzuri. Juma Choki anastahili kusherehekea mwaka mpya kwa namna yake. Juma Choki anavalishwa ile ishara ya uking, ufalme. Hakika amestahili, hakika ameonyesha makali yake.
Now,
Hakika Juma Choki aamini kile ambacho amekifanya. Ni historia mpya kwa bondia ambaye ana uzoefu wa kutosha, mapambano mengi zaidi yake, lakini kaonesha ubabe.
The King of the Ring, Juma Choki.
US Salim Chazama, pambano la saba ambalo umelishuhudia, lakini kubwa zaidi Patrick Nyembera atakuwepo hapa kwa ajili ya kuendelea kukuletea right hook ya maana sana usiku wa namna yake.
wow. What a right hook, what a right hook, what a right hook.
Hata Salim Chazama hatakuja moja kwa moja. Sisi tukushukuru sana, endelea kuangalia Patrick Nyembera atakuwepo hapa. Twende kwa Hashim Ibwe.
Ukiona tunakumbushana jambo, Juma Choki, the King of the Ring, nimewahi kushuhudia pambano lake kubwa dhidi ya Isa na Mpepeche pale Next Door Arena. Pambano lilimalizwa na injury kubwa, na leo kabla ya hili pambano nimesikia likiuliziwa. Mopao Entertainment wapo, Big Time Promotion wapo, Azam Media wapo na sponsors wengine wengi. Lile bado tuna deni nalo halijaisha. Again for the red corner, Juma Choki, the King of the Ring. One more time.